Excellency, wewe ni kupitia hapa tu. Hii ni ngome ya Jubilee na State House utarudi. Na mimi nataka kuambia hao watu walikuwa kotini, Mungu awaweke, kwa sababu baada ya tarehe 17 wataenda kukuapisha, wapende wasipende. Ama namna gani?
Wakati mlipiga kura, mliambiwa iko form 34B, mliambiwa iko mahali ya kuweka sahihi, mliambiwa kuna mahali itapigwa muhuri. Mlipiga kura, hamkupiga kura? Sisi tunawaambia kotini ya kwamba wenye kuamua rais wa Kenya ni Wakenya hawa, sio kotini. Ni kotini inaamua rais ama ni nyinyi?
Wakenya ni wale wale, wembe ni ule ule. Sisi hatuna shida, tutarudi kwa Wakenya tukiongozwa na Mwenyezi Mungu. Tutawaomba Wakenya tena wajitokeze, tutawaomba kura yao tarehe 17, tuhakikishe ya kwamba mzee huyu sasa tumpeleke nyumbani, asikuja kusumbua Ruto 2022.
Bwana Chebukati, sikia kutoka Eldoret, sisi watu wa Rift Valley hatutaki mchezo. Hiyo mikutano unafanya usiku na wakora, koma. Na usituletee vitisho. Tunataka kura tarehe 17 mwezi wa 10. Ikifika saa 2 asubuhi, huyo mtu wa kitendawili atakuwa amekwenda nyumbani.
Unamwambia Bwana Kitendawili, Uhuru Kenyatta ndio rais na mimi ndio deputy president. Watoto wa Kenya watafanya mtihani, my friend.
Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja. Tarehe 17.